Kwa kazi mmefanya, na mimi ningeomba tu, kwa sababu tuko kanisani, hata tukiwa hapa, mimi ningependa tu kuomba maombi kwa sababu ya nchi yetu. Na unajua wakati nchi iko na mashida, ni kanisa tu inaweza simama. Na mahali tumefika, kuna vitu ambazo mimi naona nyinyi mkiomba kabisa, mkipiga magoti muombe, pengine Kenya inaweza kuokoka. Ya kwanza ni uongo. Uongo imezidi Kenya hii. Hata mwingine nilisikia akisema ati tunaenda Singapore. Sasa mimi nikajiuliza, hii Singapore itaonekana na hizi shida watu wetu wako nao kweli? Lakini ile uongo ambayo imenishangaza, yani imefika mahali viongozi wanaenda kutengeneza kitu inaitwa polls. Ati anasema ati ule ndio anapendekana sana Kenya kuliko yule mwingine. Those fake polls are a lie. Na lazima tuzicondemn tukiwa kwa kanisa. Kwa sababu wakati wanasema Kalonzo is not the top, kwani waliniuliza nikasema sio, hajatosha? Ni nani waliuliza? Mwana yako nwenye mukaje Kalonzo ndatoetie? No toetie kana ndatoetie? Hiyo uongo tunasema ifanye nini? Ya pili, viongozi wa kanisa ni madharau na matusi. Haki sisi tumetukanwa. Juzi wamekuja hapa Machakos, wakaenda Makueni, wakaenda Kitui, viongozi wakiwa hata na mabendera. Lakini ile kitu tulikuwa tunasikia ni matusi tu. Na sana sana matusi ikielekezwa kwa kiongozi wetu, yule sisi tunamheshimu, mtu ambaye hajawahi tukana mtu yeyote Kenya hii. Sisi tunasema hiyo matusi ifanye nini? Lakini wacha niwaambie, madharau imeingia mpaka kwa kanisa. Sasa iko jamaa mwingine Muislamu ndio anatumika sasa kupiga viongozi wa makanisa. Anasema ati mkiomba alafu mtu aombewe apone, ati hiyo sasa ni ushetani. Sasa mimi nikashangaa, sababu mimi nimesoma Biblia, sijasoma Quran, lakini nafikiri inakaribiana tu na Biblia. Lakini Biblia inasema kuna watu walikuwa wanaombewa, wanafanya nini? Wanapona. Sasa iko shida gani kama kuna mtu ambaye ako na hiyo kipawa ya kuomba ndio watu waweze kupona? Iko makosa? Bishop Joel, nikuulizaje? Wewe si uliombea hata mzee wako? Ungemwombea na apone, ingekuwa makosa? Sasa ni kwa nini tunaambiwa ati sasa tunaletewa regulations? Mimi niko bunge, Your Excellencies, mimi niko pale bunge. Wakileta mswada ya kujaribu kuguza kanisa, hiyo mimi naanguka naye. Hiyo mimi naanguka naye. Mwisho kabisa, tukiomba maombi, kiongozi wangu ametukanwa sana. Ametukanwa sana mpaka hata nimenyamaza karibu mwezi mmoja nikijiuliza sasa nitajibu nini? Ati anasemekana, oh, sijui barabara. Wacha nikuulize, tuombee Kenya hii. Wakati Mbui anachaguliwa, awache kuangalia tumbo yake na barabara ya kwake peke yake.